Na niko na mama yetu kabisa hapa, mama yetu mpendwa, leo amekuja hapa, tutazungumza naye kuweza kujua yeye ni yapi ambayo yaliweza kumleta hapa, anasumbuliwa na nini, lakini pia ilikuwaje Prophet vile ambavyo alimnyanyua. Mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Okay mama, watu wangependa kufahamu, watazamaji wetu pale, unaitwa mama nani na unatokea maeneo gani?
Mimi naitwa Salma Mama Mariamu au Mama Buki, natokea Tabata Kinyerezi. Huwa napita hapa kanisani nikikuta magari mengi labda Jumapili, lakini nasikia kuna maombezi, kuna maombezi. Baadaye kwa majirani kasikia mwingine alikuwa na mgonjwa alipeleka, lakini Mungu akasaidia akapona. Nikawa sijawahi kufika, lakini mimi binafsi nilikuwa nasumbuliwa na mkono kama miezi 3 sasa. Kuna rafiki yangu yeye anasali hapa, kwa kila mara kwa mara akawa ananishauri kwamba twende pale, kuna maombi Jumanne, kunakuwa na ibada maalumu. Lakini leo kwa uwezo wa Mungu nafikiri kila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nafikiri leo ilikuwa ni wakati wangu. Basi yule dada yeye aliwahi kuja kunichukulia namba. And then muda ulipofika saa 9 akanifuata. Tukaja tukakaa. Kuja kwangu leo nilikuwa tayari ninakotoka nina imani na ninachokwenda kukifanya. Kwa kweli nimestaajabu nilivyoingia ndani. Sikumueleza chochote yule baba. Yeye alinieleza kana kwamba ananijua vizuri au alifika nyumbani kwangu au ni ndugu wa familia. Hicho kwa kweli cha kwanza kilinifanya yani pale pale nichanganyikiwe. Akanambia watoto wako wako wapi? Nikamwambia wako shule. Akanambia waombee sana. Akaniuliza Mariam ni nani? Mariam ni mtoto wangu, binti yangu wa pekee. Akasema huyu Mwenyezi Mungu amemtabilia atakuwa na maono makubwa sana, atakuwa na riski kubwa sana, ndo atakuja kukunyanyua, atakufuta machozi. Lakini ana matatizo na yeye, ila Mungu atamsaidia. Akaniuliza mtoto ambaye mimi namlea yatima, akanambia Shabani ni nani? Yaani alivyoniuliza Shabani, kwa kweli nikafika mbali, nikamwambia Shabani ni mtoto ambaye mimi namlea, mume wangu alikuwa na rafiki yake alifariki, tukamchukua mtoto kumlea ambaye toka darasa la kwanza mpaka sasa niko naye kwa form 2. Akasema Shabani atakuja kuokoa maisha ya watoto wako wote. Kutokana na kumlea Shabani, basi maisha yako Mungu atayanyanyua. Kwa kweli akaniuliza maswali ambayo yote ya msingi. Kingine kimekuja kunistaajabisha kuja kumuuliza mfanyakazi wangu Rama, ambaye na yeye hamjui. Akanambia kwako Rama ni nani? Nikamwambia Rama ni mfanyakazi wangu. Anafanya kazi gani? Nikamwambia ni houseboy wangu. Akasema ndio anahudumia mifugo yako.
Una mtu anaitwa Ramadhani, oh Lama.
Mfanyakazi wangu nyumbani.
Yuko nyumbani. Exactly. Ramadhani. Ulimtoa wapi Ramadhani?
Tabora.
Tabora. Anafanya kazi gani Ramadhani nyumbani?
Nyumbani ni houseboy wangu.
Ni houseboy wako. Unamlipa?
Na
100,000 inafika? 100,000 inafika mshahara?
Inafika.
Inafika. Shilingi ngapi unamlipa?
Namlipa 120,000.
120,000. Yuko nyumbani. Pale unafuga nyumbani?
Be?
Nyumbani unafuga?
Na?
Nyumbani unafuga?
Nafuga na yeye ndio anahudumia mifugo.
Anafuga mifugo. Naona Ramadhani anahudumia mifugo. Unafuga nini na nini? Unafuga ng'ombe?
Nafuga mbuzi, bata, kanga na kuku.
Ndio anahudumia. Sasa ninaona mifugo yako inakufa sasa hivi.
Sana.
Sasa hii akiingia Ramadhani mifugo inakufa sana. Ananiambia sasa hivi hilo jini lililokuwa inaua mifugo yako sasa hivi ni mwisho.
Amina. Kwa kweli yani nilikuwa napitiwa wakati ambao unasema Mwenyezi Mungu ana maujiza yake kweli. Nikamwambia ndio anahudumia mifugo. Anasema Rama akiingia kwenye mifugo, kwanza unafuga nini? Nikamwambia nafuga kuku, bata, kanga na mbuzi. Akasema Rama huwa akiingia kwenye mifugo kuna muda mifugo, nikamwambia imekufa sana kipindi hiki. Akasema basi kwa damu ya Yesu mifugo inakwenda kusimama na haitakufa tena. Akamrudia tena Mariamu. Mariamu ni nani? Nikamwambia Mariamu ni mtoto wangu. Akanambia Mariamu atakuja kukunyanyua na atakuwa mtu mkubwa katika familia na itanyanyua familia yako na Mungu atakwenda kumponya na wewe matatizo yako kuanzia sasa yamekwisha. Kila kitu kimekwenda kuwa sawa. Kila ubaya wote na nguvu za giza zilizokuwa nyumbani kwako zote nakwenda kuzimaliza. Mimi nikaitikia amina. Lakini baadaye mimi naumwa mkono, huu ni mwezi wa 3. Lakini toka niko ndani aliniambia una tatizo kwenye kifua, una tatizo kwenye miguu. Yaani matatizo yote alinieleza kwa kweli ndio ambayo mimi ninayo. Lakini mpaka dakika hii hapa ninavyosema, yani natamani nifike nyumbani nikawahadisie familia yangu. Alipokuja kunigusa mgongoni, baadaye alivyoniacha nimekaa baada ya muda, mimi yale maumivu tena siyasikii.
Ya kwenye mkono mpaka hapa ninavyosema sisikii maumivu. Sasa siamini ni hofu, sijui ni nini, sijui Mungu mwenyewe ndo anajua ukweli. Lakini sisikii tena maumivu. Nimejaribu kwenda huko kunyanyua mkono kufanya, sisikii maumivu. Nimekaa najaribu kufanya hivi, sisikii tena.
Maisha yangu yabadilike.
Chango badilika.
Mungu anakuponya, anaponya mwili wako.
Amen.
Kila adui aliyedhamia mabaya leo yanaondoka kwako.
Amina, amina, amina.
Ile mkono wako juu kanisa, simama juu. Na maisha yako yatabadilika. Mungu anaponya historia yako na familia yako yote.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, usiniache, usinipite, usinipungukie.
Usiniache. Pungukie.
In the mighty name of Jesus. Nenda baharini. Nenda wewe jini. Nenda kule. Go. Go. In the mighty name of Jesus Christ. Come on. Come on. Unaposema jina la Yesu ina nguvu ya ajabu. Mama, Mungu anabadilisha maisha yako. Take out. Devil. Come out. Go. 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 Yule adui aliyokusumbua, nenda baharini. Nenda kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo mimi nasema namshukuru Mungu kwa kweli, na nasema mimi nimeamini muujiza wa Philbert. Nilikuwa nasikia na watu baadhi nilisikia hadithi, lakini kwa leo nimejionea mwenyewe na nimeamini kwa kila kinachotokea. Niwaombe ndugu zangu, kama mtu ana tatizo asisite kuja. Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuona. Hii ni bahati tu kudra kutoka kwa Mungu. Kwa yoyote mwenye shida zake aje, jamani, anasaidia. Na nimeona mashuhuda wengine hapa mimi, lakini binafsi mimi mwenyewe nilioelezwa leo, Mungu anajua. Kwa kweli nimeamini.
Kabisa kabisa. Katikati ya ibada tuliweza kumwona nabii alikuinua na akakwambia kwamba unamjua Mariam, lile jina ambalo alilitaja. Ni kweli kabisa kwamba una ndugu yako au ni mtoto anaitwa Mariam, jina hilo hilo?
Mariamu ni mtoto wangu wa kike, ni huyo huyo mmoja ambaye ni naye, ambaye na aliniuliza toka awamu ya kwanza, nikamwambia yuko chuo mwaka wa pili. Akasema atakuja kukunyanyua na atakuja kukufuta machozi na atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Na hayo maneno anayonieleza binti yangu alinieleza yeye mwenyewe. Akaniambia, mama, usinione hivi, mimi nitakuja kukufuta machozi, mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, nitainyanyua familia. Nikamwambia na mimi nakuombea mwanangu. Sasa na haya maneno alivyokuja kuniambia mchungaji, yani yamezidi kunipa faraja kama mama. Ehe, ni mtoto wangu na ni binti yangu pekee wa kike. Mimi na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Na mtoto mwingine huyo wa kiume ni huyo ambaye nilimchukua kumlea, ambaye kwa sasa ni mwanangu. Kwa sababu nilimchukua toka akiwa darasa la kwanza baada ya babake kufariki mpaka leo niko naye.
Mungu anakusaidia mamangu. Mungu anakuponya, anakuokoa, anakuweka huru.
Amina. Amina.
Nifuate mamangu. Wakati nataka kumwambia mama, nimeona mshale kutoka wewe unampiga binti. Ni ndugu yako, mnafahamiana?
Hapana.
Unaitwa nani wewe?
Mariamu.
Unamfahamu Mariam?
Mariamu namfahamu.
Ni nani yako?
Mwanangu.
Amen.
Wakati naongea naona mshale unamtoka binti, unamtoka mama unampiga binti. Wakati nafika hapa naona mshale kutoka wewe unampiga dada. Mariam ni mwanao. Na unaitwa Mariam. Ni binti yako Mariam. Mungu ananiambia sasa hivi anakufungua wewe, anamfungua Mariam, anakufungua na wewe sasa hivi. Mariam ni binti yako mmoja peke yake.
Na watoto watatu.
Wa kike wangapi?
Wa kike mmoja tu.
Ndio huyo mmoja Mariam. Mungu ananiambia atamsaidia Mariam sasa hivi.
Amina.
Atakuwa mtoto atakayekusaidia kwenye familia.
Amina.
Atabadilisha maisha yako, atakufuta machozi, atabarikiwa na Mungu atamsaidia na maisha yake yatakuwa mema sana.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo kwa maana fupi ni kwamba Prophet yale ambayo ameyazungumza leo ibadani ni 100% ya kweli kabisa.
Yaani mimi binafsi katika maneno aliyonieleza Prophet yote hakuna hata neno moja ambalo hakunieleza ambalo sio la kweli. Aliniuliza Rehema ni nani? Rehema ni mdogo wangu ambaye mimi nilimlea nikiwa msichana na yeye akiwa mdogo. Akaniuliza Rehema ana watoto wa kike wangapi? Nikamueleza wa kiume wangapi? Akasema Mwenyezi Mungu anakwenda kumnyanyua Rehema, maisha yake yote ya shida aliyopitia, misukosuko yake yote inakwenda kuisha na watoto wake watakuwa salama kwa ajili yako. Na mimi nilimlea Rehema kama mama, lakini ni mdogo wangu, mtoto wa mama yangu mdogo. Kwa hiyo bado yani vitu alivyokuwa ananitajia ni vile kwa sababu muda naona ulikuwa mdogo, lakini alinigusa sehemu nyingi ambazo mimi hakuna neno ambalo aliniambia liko tofauti. Niseme ule ukweli.
Na Mungu ameambia, ameamua kushangaza, kukuweka huru. Njoo binti. Wewe binti. Huyu njoo.
Inua mkono wako juu kanisa, sema Bwana Yesu asante. Asante Bwana Yesu. Mshike mama bega lake. Okay? Mgeukie binti. Muulize unaitwa nani?
Rehema.
Amesema unaitwa nani?
Rehema.
Nani?
Rehema.
Geukia niangalie mimi. Unamjua Rehema eh?
Namfahamu.
Nani yako Rehema?
Mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo.
Yuko wapi Rehema?
Yuko Mbagala.
Yuko Mbagala. Mume wako yuko wapi Rehema?
Yuko naye huko huko.
Wanaishi pamoja. Rehema na mtoto wa kike wanne na wa kiume
Anao wanne. Wa kiume anao watatu.
watatu. Umwambie Mungu, umwambie Rehema, Mungu anayeponya watoto wako saa hii anamponya Rehema. Na Rehema yuko analia maisha ni magumu. Mungu aniambia anambadilisha Rehema saa hii. Ile vita aliyokuwa analia, mwambie Mungu amemkumbuka. Si tu kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yako na uzao wako na Rehema saa hii pia.
Amen. Amina, amina, amina.
Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu asante. Usinipite, usinipungukie.
Au pengine mama ulishawahi kumwambia Prophet mambo yako? Maana mwingine anaweza akaona pengine labda ulishawahi kumwambia, ulishawahi kumgusia mambo yako, hujawahi kabisa kukutana naye mara nyingine, leo ndo mara ya kwanza.
Simfahamu, sijawahi kumuona. Nasoma, napita hapo kila siku, nasoma tu matangazo, mabango, simfahamu, sijawahi kumuona. Na hata alio wao wengine ambao walikuwa wanahadisia huko nje, kwa sababu mimi niko maeneo ya karibu, nilikuwa nasikia. Na hata hiyo siku ambayo nilipewa mwaliko tu walikuwa wanakuja watu wengi, nilichelewa, nikakuta watu wamejaa, sikuingia. Hata huyo niliyekuja kuongea naye hajui chochote katika ambao nimeulizwa hapa, na yeye kama kusikia ameyasikia hapa. Hajui chochote kwamba labda nitasema yeye ni mwenyeji, labda ameenda, hajui chochote. Yeye alileta hapa kwa sababu ya maumivu ya mkono, kwa sababu ni muda mrefu mkono unanisumbua. Kwa kila akija nyumbani bado twende pale kwenye maombi, Mungu anaweza akakusaidia, ndicho alicholetea yeye. Lakini mambo masuala mengine ya maisha yangu, familia yangu, yeye hayajui. Yeye amenileta kwa madhumuni ya mkono unaniuma. Ehe, lakini hayo yote aliyoongea hapa yeye amesikia tu hapa hapa. Na ndani mimi niliingia peke yangu. Pia ya ndani yeye hakuyasikia. Kwanza mimi hapa natamani kama nifike nyumbani, nikakae na watoto wangu waliokuwa mbali, niwapigie simu, nimpigie simu mume wangu, nimueleze nilichokutana nacho. Yaani kwa kweli Mungu ana miujiza sana, miujiza ipo. Miujiza ipo. Kwa kweli mimi nimemwamini binafsi yangu, nimemwamini. Hana hata kitu kimoja anachokijua cha kwangu, na mimi simfahamu, sijawahi kumuona hata siku hii. Leo ndo siku yangu ya kwanza kumuona. Na hata hivyo nimepata bahati, mimi nilikuwa tu mvumilivu mtu wa mwisho na nikaingia. Umeona? Lakini kuna wengine pia wamekuja hapa wakupata bahati. Kwa hiyo kila kitu Mungu mwenyewe anakuwa amepanga. Nafikiri wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na mimi kwangu leo nafikiri kwa ndio siku yangu.
Mama, tumalizie. Tatizo ambalo pia lilikuwa linakusibu ni swala la maumivu ya mkono. Ni mkono wa kulia ama wa kushoto?
Wa kulia. Na mpaka hapa ninavyozungumza mimi sisikii maumivu kabisa. Yaani alivyonigusa huku mgongoni akawa ananipiga piga. Kwa sababu aliniambia toka ndani una maumivu kwenye sehemu za kifua hivi, nikamwambia ndio. Lakini ndio kubwa ambalo lilisababisha mpaka nikafika hapa. Umeona? Lakini hayo mengine yeye ndo aliyaona. Mimi sikueleza chochote. Na hata hiyo maumivu ya mkono mimi sikumueleza. Kwa hiyo nilifika tu akaanza kuniuliza Mariam ni nani? Watoto wako wako wapi? Shabani ni nani? Hivyo. Kwa hiyo nikaanza sasa ndo kusema Shabani yuko hivi, yuko hivi, akanieleza sababu Shabani kumlea kwako Shabani kutakufanya watoto wako wote watafanikiwa hivi na hivi. Nikamwambia Shabani ni yatima hivyo. Lakini sikuongea kitu kingine chochote. Ehe. Kwa hiyo hata alivyokuja mara pili baada ya kuanguka kuamka tena mara pili alivyokuja akapiga mgongoni, baada ya pale nikawa najaribu kusikiliza yale maumivu. Sikuyapata kwa sababu hata hali ya kawaida ningeanguka vile mimi kunyanyuka ni shida. Nisingeweza kunyanyuka. Yaani nanyanyuka kwa kuhangaika sana. Lakini niliweza kunyanyuka mara mbili zote. Kwa mimi niseme namshukuru Mungu sana katika hiki kilichotokea leo.
Sasa leo Prophet Philbert Pasco ameweza kufanyia maombi, maumivu yameisha. Unamzungumziaje huyu nabii kwa sababu ana neema kubwa sana kwa pale watazamaji ambao wanatuzia, unamzungumziaje sasa huyu nabii? Watu wamchukulie katika picha ya namna gani?
Yaani kwanza kwa umri wake Mungu atamsaidia, atafika mbali sana. Kwanza alinipa heshima kama mama, alafu ana huruma. Nimemuona kwa kale kabinti kadogo ambacho kalikokuwa akaone. Alisikitika kwa maumivu kama mtoto wake, aliguswa. Umeona? Yaani anaguswa na shida za mtu. Kwa hiyo anafanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kitu chochote. Kwa sababu mimi sijatoa chochote. Maana unaweza kusema labda tumelipa, sijalipa chochote.
Unanielewa? Kama ni sadaka ni kitu cha kawaida tu. Sehemu yote ya ibada ukienda unatoa sadaka na hujapangiwa bei, sijalipa chochote. Nimeingia kama watu wengine walivyoingia, na hapa sadaka hamna mtu anakuambia lete kitu. Sadaka ulichokuwa nacho ndicho unachotoa. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimeshukuru sana na namshukuru sana na namwombea kwa Mungu ampe umri mrefu na aendelee kuwasaidia watu wengine. Kwa kweli mimi nasema kwa ushuhuda natoa, huyu baba jamani anasaidia. Kama kuna mtu ana shida zake, mimi ningemshauri tu aje. Mimi binafsi na imani na sitokosa ibada zake zote. Kuanzia sasa hivi ninavyosema, nitakuwa nakuja kwa sababu naomba Mungu muombe kwa unavyoweza wewe, yeye anasikia kwa sauti yoyote. Sasa mimi kama yeye ameweza kuniombea na Mungu akasikia, mimi nani nisisikilize?
Mtazamaji, mama alikuwa anaumwa maumivu ya mkono na anatembea na vidonge vya kupoza maumivu ya mkono na yuko navyo hapa. Kwa uthibitisho zaidi itabidi atuoneshe, anahitaji kutuonesha hivyo vidonge. Hebu fikiria ni Watanzania wangapi ambao wanateseka na magonjwa mbalimbali, wengine wanatembea na dawa kwenye mifuko, kwenye mikoba, kwenye wallet. Mmoja wapo ni huyu mama. Shida ya maumivu ya mkono wa kulia, maumivu ni makali. Dokta akamwambia tembea na dawa muda wote ili zikusaidie kupoza maumivu yake. Lakini leo amefika hapa, yes, kama unavyoziona, yes, onesha pale, onesha pale. Yes, hizi ndio dawa za mama
Ambazo nakuwa nazo kwenye pochi, maumivu yakizidi na meza kimoja, basi na inakuwa kama maumivu yanatulia. Dawa ikishaisha nguvu unameza, usipomeza maumivu yako pale pale. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
kabisa. Mama, kwa kumalizia, unawashauri nini sawa mama wenzio ambao pia labda wana matatizo mbalimbali?
Mimi nawashauri wa Tanzania, sio wamama, wa Tanzania wote, wenye watoto, wenye ndugu zao, wenye wazazi wao, wenye tatizo la uzazi. Tumeona watu wenye ushuhuda wa uzazi hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waje, waombe Mungu, watafanikiwa kwa uwezo wake Mungu, wawe na imani. Mimi nilikuja kwa imani. Kwa hiyo na wao waje kwa imani na imani kwamba watafanikiwa.